Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala rasulillahi almustafa wa alihi wa ashabihi shurafa, wa ba'd. Ikhwatul hadhirun, mbele yenu ni mwanafunzi dhalili wa kiwango cha madaraja ya chini, natambulika kwa jina Eid Ibn Ali bin Eid. Nitumie nafasi hii kumtakia kheri na baraka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kumwombea dua shekhe wangu Sheikh Ali bin Eid bin Ali atala Allahu baqaah, mwanadamu aliyesimamia jukumu la kutulea na kutufunza, aliyobeba uzito wa kuyavumilia maudhi tuliyoyafanya ndiyo badali ya wema aliyoutenda, aliyepambana bila kuchoka usiku na mchana wake, akijaribu kuitengeneza njia ya kutuweka tayari kwa ajili ya jambo kubwa la kuturithisha hazina ya elimu ya mbinguni aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadhira na itambue sasa, kadiri nitakavyokwenda sana katika kumueleza mja huyu wa kheri, kamwe siwezi kumaliza hata theluthi ya kiwango cha sifa anazostahili. Nijivunie tu kumjua mzazi mwema, baba aliyefika katika ukarimu viwango vya kushangaza sana. Mwenyezi Mungu ambariki na kuilipa juhudi yake. Ikhwatul Muslimun, nakusudia kugusia jambo dogo sana kuhusu malezi ya watoto ili kutoa dira ambayo itasaidia kukuza jamii ya Kiislamu katika maadili na kuwafanya waishi kwa kufuata miongozo ya haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini msingi wa kwanza ili kujenga familia bora, kujenga kizazi kizuri, kizazi ambacho kinaishi kinakuwa katika mazingira ya heshima, ni kujifunza sisi wazazi kuishi kwa kufuata taratibu za maelekezo ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na pia kufuata maelekezo yaliyochumwa kutoka katika maneno matakatifu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiongoka sisi, vitaongoka vizazi vyetu. Tukipotea sisi, na vizazi vyetu navyo havitakuwa salama. Mshairi mmoja alisema katika mashairi yake, alisema masha tausu yauman bikhtiyalin, alitembea siku moja tausi kwa mwendo wa maringo na madaha. Faqallada shakla mashyatihi banuhu, wakaiga shekeli au aina ya mwendo wake watoto wake. Alipogeuka akawatazama, akaona wanawe wanakwenda kwa kuringa. Qala alama takhtalun, akawauliza kwa nini mnafanya fakhri katika mwendo wenu? Qalu, watoto wake wakajibu, badata bihi wa nahnu muqalliduhu, baba ulianza kutembea kwa mwendo wa maringo nasi tukakufuata. Sasa ikiwa hutaki sisi twende kama unavyokwenda wewe, fakhalif sayraka almuhtali wa'dil, badili mwendo wako wa kujivuna na utembee sawa sawa. Inna, na tukuhakikishie ya kwamba sisi, in adalta muaddiluhu, ukitembea sawa sawa nasi tutakwenda sawa sawa. Wayanshi'ul fityani minna, atakuwa mmoja kati ya sisi watoto wako, ala ma kana awadahu abuhu, kwa namna ile ile ambayo baba yake alimzoeza kipindi akiwa mtoto mdogo. Watukufu wa Islam, kila mtu anayo haki, anao wajibu wa msingi na walazima kutazama mwendo wake, kwa sababu mwendo wake ndiyo kigezo kitakachotumika kuwahukumu watoto wake. Tunataka vizazi vizuri, vizazi ambavyo vitaishi kwa kufuata maadili ya kidini. Basi lazima sisi kama wazazi tuishi kwa kufuata miongozo ya Qur'an, tuishi kwa kufuata miongozo ya maneno matakatifu ya Bwana Mtume. Kwa kufanya hivyo tutafanikiwa. Wabillahi tawfiq, Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.